Jogoo wa mchana.
Kumbuka, hebu wika kwanza tuwike hapa.
Nilizungumza tu kiufupi hapa Dr. Kumbuka kutoka Simba Sport Club, unaona mwanachama ambaye ninaongoza vizuri kabisa kwenye 1 na 2 kuhakikisha kwamba upande wa Uondo hapa wamepata mwakilishi mzuri kutoka Simba Sport Club.
Tumechoka.
Ndio habari ya mjini sasa hivi. Naomba nizungumze kitu kimoja, Dina pamoja na Sofia pamoja na dadangu Luiza.
Yaani wewe mwakilishi wa mwaka huu.
Wanawake baadhi yenu nilizungumza hapa kwa uchache kipindi dada yangu Luiza anamuhoji, ila hapa niongee kwa sauti.
Mm.
Wanawake wetu tunaishi majumbani kwetu, baadhi yenu tumewachoka.
Eh.
Tumewachoka. Tumewachoka. Huu mwezi wa kuftari, mtu uftari iftari yako nyumbani ukiwa unapata faraja, unapata maneno mazuri kutoka kwa mkeo, ukiwa unawekewa vitu vizuri. Leo cha ajabu wake zetu unaulizwa umefanywa kitchen party, umefanywa send off, mimi nikaja nikafanya reception, tukafanya vizuri shughuli vizuri. Acha tuletee zawadi nyumbani, vibahasha mama, utafanya Madina seti, Madina seti yamejazana kwenye kabati kibao. Madina seti mpaka mengine inaota vumbi, wanakula mende, wamejazana mende Madina seti. Leo cha ajabu mimi mumeo kuelekea sahani yenye mapengo. Uko vikombe mimi vile katika vikombe vile mungunyuka. Vikombe vina mafizi mama kama vile haja ya kuku, kaniwekee mimi kweli namna hiyo mumeo. Nini maana ya vile vyombo vya kutumia? Nani ya vitu vya kutumia kama sio kunifanyia hendo mimi mume wako? Nini cha kufanya kumwandalia sehemu nzuri kama sio mumeo? Mimi ukanipangia sahani la plastiki kama sahani la itima. Kweli? Sahani la plastiki. Kombe la unakuja uji nyumbani kombe la plastiki. Ndio mnachofikiria, ndio mlichoambiwa hivyo wanawake na masomo zenu baadhi yenu kwenye msimu kama huu. Usipomtengea mumeo vitu vizuri unategemea nini? Ukimuuliza sana mume wangu hivyo vya mgeni. Na maana mgeni ni bora kuliko mumeo nyumbani kwako, mumeo unitafuta riziki na kuletea ndani. Wanawake mnakela baadhi yenu. Leo cha ajabu mmeona mfai kwenye vyombo, mmekuja hadi kwenye mashuka.
Lo.
Mashuka wanawake, naomba niwaambie vizuri, mnisikie kwa utuo.
Yako kabatini.
Mashuka kwa kabatini, mume wako mimi unaelekea foronya mikanga yenyewe na mafumbo. Unaona nimekupendea hivyo hivyo, tuje una mdomo kweli kweli imeandikwa. Mna akili kweli baadhi yenu jamani, eh? Nimekupa unaelekea fumbo mimi mumeo, kanga liforonya mto naegemea mto, angalau basi. Sio useme mashuka nyumbani hakuna. Mashuka yapo kabatini, ukiuliza amewekewa mgeni, mimi unaelekea kanga, mto wangu mimi foronya kanga, kanga ina mafumbo.
Yapo kabatini.
Basi tu soko uso huo. Nina uso gani mimi? Nataka nione uso gani? Kanga imeandikwa soko uso afu ndo naegemea mimi. Nina uso gani? Na uso wa guzo? Nina uso wa guzo? Au nina uso kama roboti? Kwa sababu nafsi moja tu wanawake baadhi yenu mnatufanya kama ndaliro. Na ndio maana cha ajabu mashuka ya ovyo ovyo. Mtu unatamani siku uje nyumbani kwako upumzike mapema, upate hata faraja kupiga story na mwenzio, mpange maisha ya watoto wenu, mnaenda vipi, mnajikwamua vipi kwenye uchumi wakati. Bado kero mtindo mmoja, kero ya mdomo wako, kero ya gubu mwanamke, kero hadi kwenye mashuka. Mashuka yote mazuri umeyafungia kwenye kabati, mashuka yananuka mama diamond, mashuka yananuka mama kimninga mninga, yananuka mama kimbao mbao, mashuka yananuka mama kimsofe msofe. Leo cha ajabu, kimsofe ndio, si ule mti msofe. Unaona vizuri? Mashuka yananuka mbao mninga. Mashuka mama ananuka mbao mama ya mkongo. Mashuka mama ananuka mama mbao zile za msofe, mbao za minazi, mashuka yananuka. Wewe mimi ukaniwekee mashuka ya ajabu ajabu Dina. Unakuta mtu mkeo katandika shuka kitandani, shuka halina hata ushirikiano wa kuniambia mume wangu karibu tulale au tupige story.
Mhm.
Shuka halina ushirikiano.
Shuka hiyo. Shuka halikuiti.
Aliniiti, alinihamasishi. Usiombe na mwanamke ndio mkute mchafu basi ndio tafalani. Miforonya ukaniwekea miforonya kanga, eti umempelekea fundi kanga lako limetumika sana, umelipeka kwa fundi kalishona foronya, ukaniwekea pale alafu kwenye mafumbo hapa pale. Wewe umesema muziki unaongea. Bora ungeandika hata muziki unaongea ningejua UFM. Unasema unawekea mafumbo. Unaona vizuri? Ndio hivyo tu. Nimekuvumilia kwa mengi lakini wala rohoni mwangu haupo. Kanga imeandikwa. Unategemea nini? Ndio siku mbili tatu tutakapopata manyambizi. Manyambizi kule nje tunapofika wanaume tunakuwa vifua hatuna. Tunakuwa vifua vyetu havigandishi. Vifua vyetu havigandishi, tunaenda tunalopoka.
Unaanza kutoa stori za mkeo.
Zote za mke wangu ndani kwa sababu nafsi moja tu, mengine mnayaandaa wenyewe. Kweli kweli jichunguze mwanamke, msimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, chupa nyingine mama haina kifuniko juu cha uji. Kifuniko kaeka mbao, kaenda kwa fundi, fundi huyu landa landa, anelanda, kachukua kipande cha mbao, kachomeka juu.
Ila kwa nini wanaekaga vifuniko vya mbao?
Vya mbao au anaenda kuchukua nini? Boksi. Boksi analikata, anachomekea juu. Kweli mume wako unataka kunita tetenasi ya mdomo?
Umeleta pesa yangu vyombo?
Haijali wewe, nachozungumzia mimi wanawake wengi, hamna sasa hivi mwanamke kabati lake ambaye hana vyombo. Hata msipokuwa na vyombo, wengine mnaibaga kwenye maukumbi, vijiko mnatoka kwenye ukumbi kwenda kwenye sherehe, vikombe mnarudi navyo, kwani hatujui? Lakini cha ajabu leo nazungumza, kuna mwanamke sasa hivi Dina sema kweli, kuna mwanamke sasa hivi asopenda nyumba yake.
Ah, wachache.
Kuna mwanamke sasa hivi wachache sana, mimi nakwambia wigo mkubwa mkubwa wanawake ambao wanapenda nyumba zao. Lakini cha ajabu wanawake mnatutengea sisi vitu vya ovyo. Vyombo, mume wako nimekaa hata muda wa kuftari, nataka ni enjoy. Mke wangu kapika futari nzuri, kama kafika futari ndogo, ndio riziki Mungu anatujalia. Niekee vyombo vizuri. Cha ajabu hakuna kikombe kina mapengo mama, kikombe kina mapengo, kikombe mama, kila mama unageuza. Unajisurubu mwenyewe kutoka pale mama, tetenasi ya mdomo yote. Tetenasi ya mdomo yote. Ukiuliza vikombe Vizuri anaekewa mgeni. Akija mgeni tena ambaye hahusiki na mimi kwenye nyumba yangu, mgeni ambaye hajui nimetafuta tofali ngapi, najua humu ndani nalipa kodi shilingi ngapi, ndio namtengea vitu vizuri. Vitu vinatoka vinasafishwa, lakini dada, kikombe cha baba sio nakijua kikombe cha baba eh? Mweke basi kikombe la baba, usijue kombe la maana unakuja bali kombe butu. Kombe butu. Wanawake baadhi yenu tumechoka.
Hicho ndo cha baba.
Cha baba tumechoka, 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 tumechoka. Ndio maana tunapofika kwa wanawake nje tunajilamba sana. Tunajilamba sana kama tumepewa usembe wa tekelo.